Majukumu yetu ni kufanya shughuli mbalimbali zinazohusiana na uchunguzi wa sampuli au vielelezo mbalimbali ambazo vinapatikana katika mazingira yetu ya kila siku. Na sampuli hizi zinaweza tukazigawa katika makundi ya aina mbalimbali. Zikawa sampuli zinazohusiana na majanga, kama janga lolote likitokea, inaweza ikawa mkemia mkuu wa serikali akafanya shughuli zake za kufanya uchunguzi wa kimaabara. Lakini pia inapokuwa tunahusika na sampuli za jinai, tukio lolote ambalo linahusiana na jinai, inaweza ikawa ni madawa ya kulevya, inaweza ikawa ni sumu, mtu kafa kwa sumu. Yote hii tunaweza pia tukafanya uchunguzi na kubaini aina gani ya sumu au ni aina gani ya chanzo ambacho kimesababisha mtu kufa. Lakini pia jukumu lingine katika hizi uchunguzi wa sampuli, tunaweza tukaangalia sampuli ambazo zinahusiana na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ikiwa kuna uchafuzi wowote wa mazingira, mkemia mkuu wa serikali anaweza akafanya uchunguzi wa athari zilizotokana na mazingira. Inaweza ikawa samaki au wanyama au mimea imeathirika au binadamu ameathirika katika ule uchunguzi. Kwa hiyo mkemia mkuu wa serikali tunafanya uchunguzi huo. Lakini pia tunakuwa na sampuli ambazo zinahusiana na tiba. Inawezekana kuna sampuli ambayo inaweza ikawa kuna uchafuzi wa vimelea, inawezekana maji tiba ambayo yanatumika katika matibabu hasa ya kusafisha figo. Tunafanya huo uchunguzi ili kuweza kurahisisha au kuwezesha matibabu kuendelea. Lakini pia katika upandikizaji wa figo tunafanya uchunguzi wa DNA, yani vinasaba vya binadamu, ili kuweza kuainisha kama mtoa figo na mpokeaji wa ile figo kwamba matibabu yatawezekana. Lakini pia tunaangalia katika hao matibabu jinsi tawala. Kwa hiyo kunakuta kwamba mtu amezaliwa na jinsi aina mbili. Kwa hiyo ili kuweza kubainisha ni aina gani ya jinsi ambayo ni ina nguvu zaidi ili matibabu yafanyike, mkemia mkuu wa serikali anatoa hii huduma kwa ajili ya kuwezesha wataalamu wengine waliobobea kuweza kuendelea na matibabu. Kwa hiyo katika huo upande wa uchunguzi wa sampuli tuna hizo huduma kwa wananchi ambao wako nyumbani au wako humu ndani katika hili banda. Huduma ambazo tunazitoa kwa sababu saa hizi tunashughulika na tehama zaidi. Tuna huduma za usajili wa kemikali, tuna huduma ambazo zinahusiana na kupata elimu kwa ujumla kuhusiana na shughuli zetu ambazo tunazifanya. Lakini kwa wale ambao wajasiriamali au watu ambao wanajihusisha na kemikali wanaweza wakapata usajili wao, wakapata taratibu za kufanya ambapo wanatakiwa wafanye nini ili waweze kupata usajili, lakini pia wanaweza kujisajili na katika banda letu ambalo linaendelea kutoa huduma hapa. Kwa wale ambao wako mbali wanaweza wakaingia kwenye website yetu, lakini ambao wako karibu wanaweza kafika kwenye banda letu la mkemia mkuu wa serikali kuweza kupata usajili, lakini pia kupata maelezo zaidi ya kina ambayo angekuwa mbali asingeweza kuyapata.
Ni manufaa gani ambayo mwanataaluma pengine wa leo ama wa kesho?
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ambaye ana mchepuo au anapenda kusoma sayansi zaidi, anaweza akaja akakutana na wataalamu katika maeneo au katika nyanja mbalimbali kuja kujifunza shughuli zetu tunazofanya, lakini na sayansi ambayo inatumika katika kufanya uchunguzi na katika wao kujiendeleza ili waweze kupata hii huduma. Lakini pia tunawakaribisha sana wanafunzi ili waweze kujifunza, ili waweze kuelewa kwamba wasome masomo gani. Lakini pia kuna kwamba kwa sababu ya mkemia mkuu wa serikali anatoa na kipaumbele kwa wanafunzi wa sayansi kwamba kila mwaka tunatoa zawadi. Kwa hiyo kwamba akija hapa atapata taratibu, lakini pia atapata kujifunza zaidi ili akaweze kuwekeza nguvu zake na akili nyingi katika kujifunza haya masomo ya sayansi, ili kila mwaka tuje tumpe zawadi. Kwa zawadi ambayo tuko tunatoa kwa sasa, tunatoa kwa masomo ya kemia, masomo ya fizikia, ya biolojia na ya hesabu kwa wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha 6.
Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwanza ina jukumu la kuwahudumia Watanzania na jamii kwa ujumla katika sekta za kimaabara. Nimepata elimu kuhusu Mamlaka ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwamba inatoa huduma za kimaabara. Kwanza inadhibiti uingizaji wa kemikali katika taifa ambalo hizi kemikali ambazo sisi wananchi au raia tunazitumia, na pia inafanya urejista hizi maabara za kuhusu za DNA laboratories ambazo zinatoa huduma ni vinasaba. Pia maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imekuwa na nafasi ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya makosa ya jinai na matumizi sahihi ya kemikali katika sisi wananchi ambao tunakuwa tunazitumia kila siku. Pia maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inatoa huduma za uchunguzi wa sampuli mbalimbali kama sampuli za kemikali, sampuli za mazingira, sampuli za biokemia ambazo zinapelekwa pale na kutoa majibu ambayo wanatusaidia sisi kufahamu na kutambua umuhimu wa mamlaka na kutoa elimu zaidi kwa wanajamii.